Tafika mahali na ni vyema, ni jambo jema, yule Mungu ambaye umetembea naye kwa miaka yote, watoto wako nao watembee naye. Yule Mungu uliyetembea naye ukamtumikia, na watoto wako wamtumikie. Na ndio maana baada ya Ibrahimu kuondoka, Isaka akatembea na Mungu, Yakobo akatembea na Mungu, Israeli akatembea na Mungu. Wewe unaweka msingi kwenye mfumo, weka msingi kwenye mfumo wa kiroho, mfumo ambao watoto wako wataikuta, wajukuu wakija wataikuta, na wengine kwenye familia wakizaliwa wanaikuta. Ni mfumo ambao umewekwa na bibi, umewekwa na babu, umewekwa na baba, umewekwa na mama. Kila anayezaliwa anakuta ule mfumo wa kiroho. Akizaliwa anakuta wazazi wacha Mungu, maisha yao kumpenda Mungu, maisha yao kuomba, maisha yao kutoa sadaka, maisha yao kwenda kanisani, maisha yao kupokea wageni, maisha yao kuhubiri Injili, maisha yao kufanya kazi, maisha yao kusoma, maisha yao ni huku na kule. Yaani mifumo imetengenezwa. Watoto hao watakaozaliwa, ile mifumo ya juu ya kiroho haitawaacha wapotee, maana ndio msingi wenyewe. Ni sawa na watoto waliozaliwa kwenye familia ya wachawi, babu mchawi, bibi mchawi, baba mchawi, mama mchawi. Wakizaliwa wote wanarithi ule mfumo. Ndio maana ukuta familia zingine unaambiwa ile nyumba usiingie, ile familia usiende hapo. Nini? Kuna mifumo iko pale, jamii inaifahamu. Nikualike katika mwaka huu. Ni kweli tunatafuta fedha, tunatafuta kazi, tunatafuta vitu vingi, lakini nikuombe mwaka huu tusiache, tusisahau kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Na ninaamini katika safari ya maisha utakapotoa nafasi ya juu sana kumtafuta Mungu na nguvu zake, utamwona. Hata vile ambavyo vimepotea vitaanza kurudi kwa jina la Yesu aliye hai. Yeremia 29:13 anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata hapa mahali, hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Yeremia 29:13 hadi 14. Yeremia 29:13 hadi 14. Mungu anahitaji tumtafute. Labda nihitimishe kwa hapo. Mungu anataka tumtafute. Rai yangu kwako wewe mtazamaji wangu, dada yangu kipenzi, mama, baba, mtumishi, baba askofu, baba mchungaji, mwinjilisti, mwalimu wa neno la Bwana, dada ulioko hapo nyumbani, naomba mwaka huu tumtafute Bwana, tuwe na vikosi vya maombi. Tenga muda wa kumtafuta Bwana, tuwe na muda wa kuomba, tumlilie Bwana, tuombe kwa ajili yetu na watoto wetu. Dunia imefika mahali pabaya, dunia sio mahali pazuri pa kukaa. Usalama wetu ni kuomba tu, ni kujifunika damu ya Yesu, ni kwa chini uvuli wa mbawa za Yesu Kristo. Tuombe tena na tena. Yeremia anaambiwa awaambie wana wa Yuda. Mungu anamtuma Yeremia, waambie watu waniombe, wanitafute na nitawasikiliza. Mungu yuko tayari kutusikiliza. Alafu kwenye maombi hayo kuna marejesho. Yaani tutakapoingia kwenye maombi tutakutana na marejesho ya ajabu. Kuna watu wamefungwa watafunguliwa. Kuna vitu vimehamishwa vitarejeshwa. Kuna ardhi imechukuliwa itarudi. Walichukuliwa kwenda utumwani kule Babeli miaka 70. Lakini kwenye maombi Mungu alihitaji kwamba wakiomba vile vilivyokwenda vitarejea. Watoto wameenda utumwani, vitu vimekwenda. Kuna familia ieleweki. Dawa ya kuirudisha hiyo familia ili ieleweke ni maombi. Kwa hiyo tuombe tena na tena, tutoe nafasi ya juu kumuomba Bwana, kumtafuta.